Tumewasha.
Mungu amekushainisha hapo.
Moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa sana kwenye game ya music na kwa wale ambao wanapenda muziki mzuri ni collaboration baina ya Alikiba na Diamond Platnumz. Wewe ni producer ambaye uko kwenye game kitambo sana na unafanya kazi zako za muziki. Ni nini ambacho kinakwamisha hii collaboration kutokea?
Mimi sijawahi kusikia kama kuna plan hiyo. Afu nimeshaulizwa mara mbili tatu na nashangaa swali hilo kwa nini linakuja kwangu. Hawa ni watu wana management, wana mambo yao. Mimi kumbuka niko jikoni. Labda kama mtu anataka kuomba msaada, bwana tusaidie kumshawishi mtu. Na vijana hawa wote kama wadogo zangu, wote washikaji zangu, na wote nishapiga nao kazi. Umeshaona bwana. Kama labda ndio tunasema kwamba dama tumtumie mtu fulani anaweza kawa na busara, labda kama ni watu wanawindana, lakini mimi sijui kama ni kazi na ni biashara. I say why, kwa nini watu wasifanye? Lakini kama kuna vitu vimejificha vina maana mbali na hii, sababu unaweza ukawa unauliza hivi lakini ipo target moja at the end, yani kwanza mtu akiingia kwenye 18 bap, mambo yanakuwa yamemiti kile kitu ambacho kimekusudiwa.
Tumewasha.